Jina naitwa Ashura Msembele, natokea Songea. Niko mbele yenu kwa ajili ya kumkataa shetani na mwaibisha shetani. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2017 mwezi wa 7 alipoondoka mwanangu kwenda shule. Kabla ya kwenda shule akaniambia, mama, mimi miguu najisikia ganzi. Nikaambia mwanangu, nenda shule, Mungu atakutangulia. Akaondoka kwenda shuleni. Alipofika shuleni, sasa anasoma Mbeya, sisi tunaishi Songea, akawa anasoma Mbeya. Alipofika shule, baada ya mwezi mmoja, ulifikia mwezi wa 10, akazidiwa. Akanipigia simu, mama, nimezidiwa. Nikamuuliza, nije nikuchukue? Akasema hapana, kwa kuwa karibu na mitihani, nitajitahidi ili niweze kufanya mitihani. Kaambia basi sawa, Mungu atakutangulia. Kweli aliweza kuvumilia mpaka mwezi wa 11. Ilipofika siku ya mtihani, hali yake ilikuwa sio nzuri. Wakawa wamemshika kumwingiza chumba cha mtihani, wakamshika huku mmoja na huku mwingine, wakampeleka kwenye chumba cha mtihani, akafanya mtihani. Baada ya kufanya mtihani, akanipigia walimu, akanipigia simu kwamba umpokee mtoto stendi. Kweli siku ilipofika nikampokea mtoto stendi ya Songea. Hali yake nilivyompokea kweli ilikuwa sio nzuri, akawa hatembei, ni mtu wa kukaa tu. Nikampokea nikaenda naye nyumbani. Nilipofika nyumbani nikawa sina jinsi. Jambo la kwanza nikaingia kwanza ndani kulia. Nililia sana jinsi nilivyomuona. Baadaye nikakaa chini naanza kutafakari, nifanyeje? Nimpeleke hospitali, nimpeleke kwa mganga wa kienyeji. Baadaye akili zikanijia. Nikasema hapana, ngoja kwanza nimpeleke kwa mganga wa kienyeji. Nikampeleka kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji hakuniambia chochote. Anasumbuliwa na nini? Ni nani aliyosababisha matatizo haya? Hakusema. Akanipa dawa, nikarudi, akaanza kutumia dawa, lakini haikusaidia chochote. Baadaye nikakaa tena nikatafakari pamoja na baba yake, tufanyeje? Tukasema hapana. Baada ya kushindwa kwa waganga wa kienyeji na nini, nikakaa chini nikatafakari. Nikisema hivi kwa sababu alivyopangiwa shule tofauti na hiyo, ile shule kashfa nyingi sana ilitoka
Za kwake.
za kwake, ndio kwa sababu alipangiwa Mpanda, baadaye tukaenda kule tukapata uhamisho, tukapata Sumbawanga, tukapata shule pale pale Songea.
Mpanda, Sumbawanga.
Alivyoenda shule sasa,
Kashifa zilikuwa ni kashifa gani?
kashfa zilikuwa kwamba yeye hawezi kusoma shule ile kwa kuwa yeye ni mlemavu. Baadaye na hata hivyo, yani
Kwa sababu alikuwa ameshakuwa mlemavu sasa.
Aisha kuwa mlemavu.
Kwa sababu mpeleke shule ya walemavu sasa maana yake.
Wakasema kwanza, kwa nini wewe umetuletea katika shule hii na wakati walishajua kwamba huyu mtoto ni mlemavu? Na waligonga kengele kabisa hadharani, wakawa wamemtangaza.
Kwa mbele ya wanafunzi wenzake.
Kitendo kile kiliniuma sana mbele ya wanafunzi wote shule nzima.
Shule ilikuwa na wanafunzi wangapi?
Moja.
1000. Kwa hiyo ukatangazwa kilema mbele ya wanafunzi 1000.
Ndiyo.
Mama, hebu tuendelee.
Baada ya kutangazwa pale, taarifa sisi zikatufikia. Mara ya pili tulipomrudisha tena shuleni, akaambia kwamba huyu sasa itatakiwa apate tu baskeli ya walemavu. Yote kashfa zote zilitoka pale.
Awe anatumia baskeli kama walemavu.
Ndiyo.
Endelea.
Basi baadaye tukawa tumetafakari tufanyeje, tukaenda kuomba ruhusa, tukamwambia bwana, tunaomba ruhusa tumchukue huyu binti tuweze kumuuguza. Tukamchukua tukarudi naye nyumbani. Baadaye akatokea ndugu yangu mmoja ambaye na ndugu yake dada Debora katibu, akaja nyumbani kwa kunihurumia sana, alipoona kwa sababu kidogo yule ni ndugu, alinihurumia sana, akaniambia bwana, utamaliza hela bure kwa waganga kienyeji, na waganga wa kienyeji wanahitaji pesa. Kwa hiyo mimi ninachokiomba, kwa kuwa mimi alishanikuta nami Sitakuficha wewe kwa kuwa ndugu yangu. Naomba ujiandae, tumpigie dada Debora simu uweze kuondoka na kuelekea Dar es Salaam kwa mchungaji Musa.
Yule ambaye anayekuambia kwamba jiandae ni kwamba na yeye alikuja, alikuwa na matatizo yake, si ndio?
Ndiyo, kuna mtoto wake mmoja anaitwa Nuhu, ni kijana.
Nani anamkumbuka huyo kijana alikuja hapa, tulimsimamisha, alikuwa kichaa? Si mnamkumbuka huyo kijana? Alichanganyikiwa akiwa chuo kikuu.
Amen.
Sasa yeye baada ya mtoto wake ni Muislamu yule, sio? Ni Waislamu. Aha. Yule alikuwa Muislamu ambaye mtoto wake alikuwa amechanganyikiwa, kwa hiyo akakushuhudia jinsi alivyomleta mtoto wake akiwa kichaa, akawa amepona.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, na kwa kuwa nilishamuona kule Songea.
Ndio. Na wewe ulimjua wakati yuko kichaa, wakati
Ndiyo, kweli tarehe 27 nikatoka Songea na kuelekea Dar es Salaam hii. Hapa nilifika tarehe 28, sikupumzika. Tarehe 28 nikafika hapa. Kweli kwani nikakuona. Nilipokuona ukaniambia kwamba ni kweli mtoto wako ana matatizo, anataka akabidhiwe mikoba ya bibi yake. Kweli nilipoingia humu ndani naona wapendwa, mliniona, hata mtoto mlimuona jinsi alivyo. Hali yake ilikuwa sio nzuri, hali yake ilikuwa ya kubebwa.
wa kubebwa.
Chooni anabebwa, wapi anabebwa, hata tulipoingia kwa kuhani alibebwa. Kwa hiyo baada ya kuingia kwa kuhani akaniambia kwamba ununue mafuta, nunua maji. Kweli nilifanya vile na akaanza kutumia yale mafuta. Kweli mpaka sasa naona ni mzima kama mnavyomuona amesimama mbele yenu hapa.
Kiwete ametembea.
Ndio.
Ah, Yesu ni mzuri sana. Ambaye alikuwa ametangaziwa kwamba ni mlemavu apelekwe shule za walemavu na apewe magari, vigari vile viti vya walemavu vinavyotembea.
Ndio. Ndio.
Leo namuona akitembea kwa miguu yake.
Ndio.
Hebu tembea kidogo hapo wakuone.
Amina kubwa kabisa.
Aha. Aha. Hebu niambie wewe unaitwa nani sasa?
Farida Omari Milanzi.
Farida Omari Milanzi.
Ndiyo.
Hebu niambie unajisikiaje sasa
Najisikia na amani ya Bwana Yesu Kristo.
baada ya kukuponya?
Ameniponya na amenikomboa pia.
Aha. Sasa ulikuwa na wewe mwenyewe umeshakata tamaa kwamba utatembea tena
Ndiyo, nilishakata tamaa kwamba sitotembea tena kutokana
na kusoma pia
pia na walimwengu walivyo, majaribu niliokuwa napitia.
ni mengi sana.
Ndiyo, ni mengi sana. Nilifikia hatua ya kuimbiwa nyimbo ambazo wanaimbiwa watoto wakiwa wanajifunza kutembea. Nilikuwa naimbiwa kwenye umati wa watu.
Hivi jamani, ni mashetani au walimu au ni kitu cha aina gani? Mbona ni kitu cha ajabu sana jamani. Dunia hii msijione mabingwa. Leo unaweza kujiona ni mzima, kesho ukawa mlemavu. Watu na viburi vya uzima vinawapa wanafanya vitu vya ajabu sana. Hebu sema amina popote ulipo.
Amina.
Yesu awarehemu tu huko waliko.
Amen.
Na kwa sababu amekuponya maumivu naona yameisha, si ndio?
Amina.
Na uchungu umeisha.
Amina.
Na sasa si utamtumikia Yesu vizuri sana. Hebu chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono.
Amina.
Aha.
La kwanza nasema kwamba usimdharau mtu akiwa katika hali sio nzuri.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo mimi naomba tu nishukuru na kushukuru Baba.
Ndio.
Ninawashukuru wote niliowakuta walionihudumia katika kanisa hili. Kwa majina nikitaja mmoja mmoja nitakuwa sijatenda haki, ila kwa wote walionipokea na walinisaidia na wale waliokuwa wananipa ibada ya asubuhi, mchana, jioni na usiku, ninawashukuru na wasikate tamaa.